Sawa, tunashukuru kwa kuitikia wito wetu ili tuweze kutoa taarifa kwa Watanzania kupitia kwenu wanahabari kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa virusi vya Corona au Uviko 19, lakini na afua mbalimbali za kujikinga dhidi ya Uviko 19. Na taarifa hii pia tunaitoa ikiwa ni mwendelezo wa maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wiki iliyopita alipokuwa Zanzibar, ambapo pia alitoa maelekezo kwa Wizara ya Afya tutoe taarifa na ushauri kwa umma kuhusu hitaji la kuvaa barakoa au la. Kwa hiyo niseme kwamba ugonjwa wa virusi vya Corona 19 au Uviko 19 umeendelea kutolewa taarifa sehemu mbalimbali duniani tokea ulivyobainika kwa mara ya kwanza mwezi Disemba 2019, na ugonjwa huu pia umekuwa ukitokea kwa mawimbi yanayoambatana na kuibuka kwa anuwai mpya. Mimi napenda kutumia neno aina mpya ya kirusi, ambapo mpaka sasa jumla ya mawimbi manne yametolewa taarifa sehemu mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Na katika kukabiliana na ugonjwa huu zipo afua mbalimbali ambazo zinapaswa kuzingatiwa ili tuweze kujikinga na kudhibiti ugonjwa huu wa Uviko 19. Hatua ambazo zimebainishwa na Shirika la Afya Duniani ni pamoja na kuvaa barakoa, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wananawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka pamoja na sabuni, lakini kukaa umbali angalau wa mita 1 kati ya mtu na mtu, ikiwemo pia kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Kwa hiyo nchini Tanzania pia tumetekeleza afua hizo ambazo zimebainishwa na Shirika la Afya Duniani WHO ili tuweze kudhibiti ugonjwa wa Uviko 19. Lakini pia kulikuwa na afua ile ya lockdown, watu kutotoka nje. Tunashukuru kwamba sisi nchini Tanzania hakukuwa na hilo katazo la watu kutotoka nje kama ilivyofanyika katika mataifa mengine duniani. Kwa hiyo kubwa tulijikita katika hizi afua kubwa nne. Na ndugu wanahabari, katika siku za hivi karibuni idadi ya maambukizi mapya ya Uviko 19 duniani imekuwa ikipungua, na tunaona pia punguzo la maambukizi mapya dhidi ya Uviko 19 nchini Tanzania. Lakini pia habari njema, tunaona pia kupungua kwa idadi ya wagonjwa wanaolazwa, kupungua kwa idadi ya wagonjwa wanaohitaji hewa tiba ya oxygen na uhitaji wa mashine ya kusaidia kupumua. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba tumeona pia kupungua kwa idadi ya vifo. Na pamoja na sababu nyingine, tuna utafiti na tathmini ambayo tumeifanya inaonyesha kwamba matokeo haya mazuri ya kupungua kwa idadi ya watu wanaopata maambukizi dhidi ya Uviko 19, watu wanaolazwa, watu wanaohitaji kupata msaada wa mashine ya kupumua imechangiwa kwa kiasi kikubwa na kiwango cha chanjo dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko 19. Kwa nchini kwetu, takwimu zetu zinaonyesha kwamba kwa sasa tumefikia 60% ya walengwa wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ambao wamechanjwa. WHO alitupa lengo kwamba tunapaswa kuchanja angalau 70% ya watu wote nchini. Lakini sisi tukaangalia hali halisi ya nchi yetu, watu wetu wengi ni watoto, kwa hiyo tukawaeleza WHO kwamba lengo hili la kufikia 70% ya kuchanja Watanzania wote linaweza lisitekelezeke, ni gumu kutekelezeka Tanzania. Kwa hiyo sisi tukajiwekea lengo la 70% ya Watanzania wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Hata hivyo, Shirika la Afya Duniani linasisitiza kuwa hatari ya Uviko 19 bado ipo na inashauri afua za kinga zizingatie masuala mbalimbali ikiwemo hali ya maambukizi, kiwango cha uchanjaji wa chanjo ya Uviko 19, uwezo wa upimaji na utambuzi wa wagonjwa, Mfumo wa afya kuhimili idadi kubwa ya wagonjwa. Kwa hiyo tukiangalia kwa nchi yetu mpaka tarehe 7 Septemba, tumeshuhudia visa ambavyo vimethibitishwa 35,747 vya maambukizi ya uviko 19 na tumethibitisha vifo 808. Natumia neno uthibitisho, hizi ni confirmed cases, watu wameumwa, wameenda kupimwa na maabara, vipimo vya maabara vikathibitisha kwamba wanayo maambukizi ya uviko 19. Lakini tukachukua takwimu za jana tarehe 7 katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, lakini takwimu pia kutoka maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii, National Public Health Laboratory. Jana tarehe 7 wamepima sampuli 289, kati ya hizo sampuli 23 zimethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona au uviko 19. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba bado ugonjwa wa uviko 19 upo katika nchi yetu. Wamepima watu 289, waliothibitika kuwa na maambukizi ni watu 23. Lakini naomba kusema habari njema. Tulikuwa tumeangalia pia takwimu kutoka vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Kati ya hawa waliolazwa, watu ambao hawajachanja ndio wanakuwa wahanga wa kulazwa na kuhitaji huduma za oksijeni pamoja na msaada wa mashine za kupumua. Kwa hiyo tumeangalia katika taarifa za jana kuna watu 7 ambao wamelazwa na hao wote hawajachanjwa. Nadhani mmeipata. Waliolazwa kati ya hao 7 hawajachanjwa. Kwa ndugu wananchi, kulingana na mwenendo huu wa kupungua kwa maambukizi, kupungua kwa wagonjwa wanaolazwa, kupungua kwa vifo, bado serikali itaendelea kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, tutaendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii kupata chanjo dhidi ya uviko 19. Maana yake sasa hivi tunaweza tukaishi na ugonjwa huu wa uviko 19, lakini ukichanjwa tutaishi vizuri bila hofu wala wasiwasi, kwa sababu hata ukipata maambukizi bado hutapelekea, unaweza yasikupelekee, inategemea na kinga yako ya mwili, haitakupeleka katika hatari ya kuumwa sana hadi kutaka kuwekwa kwenye mashine za kusaidia kupumua au kuingia oxygen. Kwa hili ndio kubwa ambalo tutaenda nalo mpaka Disemba 2022, kwa sababu lengo ambalo tumeachiwa na WHO kwamba itakapofika Disemba 2022 tuwe tumefikia 70% ya wananchi. Sasa ukichukua hii
Kayoba ni kaimu mkurugenzi wa Kinga, Wizara ya Afya. Ni kweli tumeona kwamba kwa trendi hii ya ugonjwa sasa hivi tukilinganisha na kipindi cha nyuma, ugonjwa umepungua kwa kiwango kikubwa. Mtakumbuka ndugu wanahabari kwamba tumekuwa sasa na mawimbi ambayo yamekuwa yakitolewa matamko takriban mawimbi manne. Tulikuwa na tukafanya uchambuzi sasa kama alivyosema dada pale, dada Juliana, kwamba kwa mwezi huu wa Julai tuliona visa vinaongezeka sana. Kwa hiyo tukaenda tukafanya uchambuzi wa yale mawimbi ambayo tulideclare kweli kwamba haya ni mawimbi. Utakumbuka kwamba wimbi la kwanza lile tulilolitolea taarifa mwaka jana mwezi April mpaka Juni, tulikuwa na takriban wastani wa visa vinavyothibitika kwa siku, tukipima wagonjwa kama 300, 200, 500, tuwahisiwa, tulikuwa tunathibitisha kwa siku lile wimbi la kwanza, watu 68,000 walikuwa na maambukizi. Na tulikuwa tunapata taarifa ya visa ambavyo wastani wa visa takriban 58 kwa siku na kifo kimoja mpaka viwili. Wimbi la nne ndio tulikuwa na visa vingi kweli, kama mtakumbuka waandishi wa habari, kwa siku tulikuwa tunathibitisha wastani wa visa 82 na Kifo kimoja. Of course wimbi la nne, yule mdudu wa Omicron, tulimuita Omicron, yeye hakuwa mkali sana, alikuwa anaambukiza kwa kasi sana, lakini hakuwa mkali kwa maana ya kusababisha ugonjwa mkali, lakini visa vilikuwa vingi. Sasa kama alivyosema dada pale kwamba mwezi Julai tuliona trend inaanza kuongezeka. Na ili useme kwamba tuko kwenye wimbi, angalau tukae wiki 3 mfululizo, yani huoni kushuka, ni kupanda tu, na wanaolazwa wanaongezeka, na wanaoingia kwenye oxygen wanaongezeka. Lakini ule mwezi wa 7 mpaka wa 8 tukafanya tathmini, tukaona kwamba kweli visa vimeongezeka, lakini on average unakuta ni visa 18. Sasa unaweza ukaangalia kule nyuma visa 82 kwa siku, 78, 58. Lakini hivi vilikuwa ni visa 18 na kwa siku hakuna kifo, au kifo tukaangalia 0.05, 0.01, na kwa mwezi average ni kifo kimoja kwa mwezi huu wa 7, wa 8 mpaka sasa. Kwa hiyo ikatuthibitishia kabisa kwanza hatuko kwenye wimbi, lakini maambukizi yapo, lakini maambukizi sasa na yenyewe kidogo yanapungua makali, kwa sababu kama tunavyoona asilimia 60 ya Watanzania wamechanja, wale ambao wamekidhi vigezo. Kwa hiyo tukaona kwamba tukamshauri Mheshimiwa Waziri kupitia kwa Katibu Mkuu kwamba hili sio wimbi. Kwa hiyo niseme tu na uchambuzi huo umetupelekea mpaka sasa kusema kwamba tukiangalia trend ya dunia kweli visa vinapungua, kwingine vinaongezeka, kwingine vinapungua, lakini ile trendi ni kupungua kama ambavyo nchini kwetu hapa tumeona inapungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi la kwangu ni hilo.
Za miaka 12 watajibu katibu mkuu.